Ya mambo vipi, karibu sana katika my YouTube channel, na leo nimekuja na video. Video hii ni ya msisitizo, lakini before na kukumbusha, make sure umesubscribe to my YouTube channel ili uendelee kupata notifications ya video zote ambazo nitaweka hapa. Sasa most of time natengeneza videos depending na watu wengi wananiuliza nini. Okay? That's why kuna muda huwa nakaa kimya kwa sababu nakuwa nafanya kama research ya kugundua ni kitu gani next time niweze kukipost ambacho naona watu wengi pengine wananiuliza. So leo nimekuja na swala la watu ambao wanatumia Skrill. Watu ambao wanatumia Skrill. Most of hiki ni kitu ambacho nakirudia tena kwamba usije ukadeposit Skrill kwa kutumia M-Pesa Mastercard. Usije ukaweka pesa kwenye account ya Skrill kwa njia ya M-Pesa Mastercard. Kwa wale ambao hawajui Skrill ni nini, hii ni online account ambayo unaweza ukatoa pesa kutoka bank na ukaiweka baada ya kuwa umefungua. Kufungua Skrill account unahitaji kuwa na documents ambazo zina verify vitu viwili, identity yako pamoja na address yako. Sasa ili kuweza kuverify identity yako unahitaji kuwa na either national ID, NIDA, okay? Lakini pia au sio lazima uwe navyo vyote, okay? National ID au uwe na passport au uwe na driving license, okay? Lakini kitu cha pili unatakiwa kuverify address yako, unaweza kutumia bank statement, utility bill, affidavit na vingine. Even though affidavit sijawahi kutumia, ila bank statement I'm sure. Okay? So hivyo ni vitu viwili vya msingi. Lakini upande wa M-Pesa Mastercard hii naomba unisikilize makini kwa sababu watu wengi wanachanganya. Hauwezi ukapokea pesa kupitia M-Pesa Mastercard. Hii ni kama bank card ambayo ni Mastercard, lakini yenyewe mara nyingi inatumika kwenye manunuzi ya mtandaoni. Kwa mfano kama mimi nahitaji kununua domain kwa ajili ya website yangu ya fpesatanzania.com au fradomasterclass.com, ambacho natakiwa kufanya, naweza nikatumia M-Pesa Mastercard bila tatizo lolote. Last time niliagiza mzigo kutoka China, nilitumia M-Pesa Mastercard. Umeelewa? So for online purchase unaweza ukatumia M-Pesa Mastercard, lakini sio kwa transactions za kwamba napokea pesa, natuma, napokea, natuma, natoa, sio kuweka na kutoa. So sio ukategemea kwamba ukatoa pesa M-Pesa Mastercard ukaipeleka Skrill alafu baadaye ukaipeleka kwa broker. Some brokers kwanza kabisa wanakataa, hawezi wakakubali uweke pesa ambayo umeideposit kwa M-Pesa Mastercard. Most of the brokers wanakataa. Okay, lazima ujue hicho. Lakini cha pili, jua kwamba hiyo pesa huwezi tena ukaipokea kwa M-Pesa Mastercard. Umeelewa? Kwa sababu mara nyingi ni kwamba pesa ambayo utatumia kuiweka ndio kuweka pesa ndio utatumia hiyo hiyo kutoa. Na hapa naomba niongezee kwa watumiaji wa Dlive au Binary.com, njia ambayo utaitumia kuweka pesa ndio njia hiyo hiyo itumie kutoa pesa. That's why juzi kuna mtu aliniambia, "Hey bro, nataka niache njia ya agent nitumie bank." Nikamwambia kama ulianza na agent endelea na agent. Kwa sababu gani? Ukishabadilisha njia, broker anaweza akakuzuia, akakwambia kwamba akaunti yako pengine hairuhusiwi kufanya withdraw kwa njia hiyo. Sawa? Kwa hivi ni vitu vya msingi. Narudia kusema kwa sababu kila siku ili swala la Skrill mtu kutumia M-Pesa Mastercard everyday, na hiki kitu niliwahi kuzungumzia kwenye group. Kuna jamaa kabisha. So mimi huwa sina, mimi nikishajua mtu ni mjinga huwa sipotezi muda. Okay? So niliacha. So usifanye kitu ambacho hujakifanyia majaribio, kitakusumbua. Na wengi ndio wanakosea hapo. Mtu anakuwa kama anabeti tu kwa sababu imekubali, kwa sababu M-Pesa Mastercard imekubali, imeingia Skrill, basi unajua moja kwa moja ukitaka kutoa itarudi M-Pesa Mastercard. Kuna kitu kama hicho. Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo lazima mfahamu Mastercard yenyewe ambayo unapewa bank Na hii M-Pesa Mastercard. Lakini pia mimi siwashauri watu wengi watumie Mastercard, tumia Visa. Sawa, tumia Visa kwa ajili ya online transactions, kwa sababu Mastercard wana sheria nyingi kuliko Visa, wana restrictions nyingi kuliko kampuni ya Visa. Tumeelewana? Kwa hiyo kadi ambazo ziko sponsored na Visa zinakuwa vizuri kuliko sponsored na Mastercard. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hichi ni kitu cha msingi nimeamua kukiweka hapa ili pengine tuweze kuelewana. Group la link unaweza ukaklik hapo chini, lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifunza forex kuanzia mwanzo hadi mwisho nitaweka website hapo. It is not free. So ukiklik link ukaona inakataa kudownload, that means hiyo sio ya bure, unatakiwa kulipia ndio utapewa access ya kudownload hizo video. Hicho ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifahamu. So next time,